Sana.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. وضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. صدق الله العظيم.
Unapambana. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tuwdih lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamu ghuyub. Amma ba'd. Tukiendelea na tafsiri yetu leo tunaanzia walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, na kwa hakika tumewapigia watu katika Qur'ani hii kila aina ya mfano, la'allahum yatadhakkaruna, ili wapate kukumbuka. Walaqad darabna linnasi, na hakika tumewapigia watu fi hadha alqur'ani, katika Qur'ani hii, min kulli mathalin, kila aina ya mfano, la'allahum yatadhakkaruna, ili wapate kukumbuka. Qur'anan Arabiyan, hali ya kuwa ni kitabu chenye kusomwa sana, Arabiyan, cha Kiarabu ndio ghaira dhi iwajin, kisichokuwa na kombo, la'allahum yattaquna, ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay laqad bayyana lin-nasi bidharbi al-amthali min kulli mathalin yahtajuna ilayhi fi amri dinihi wa min amthali al-quruni al-khaliya takhwifan lahum wa tahdhira, wal mathalu yuqarribu al-ma'na ila adh-dhihni la'allahum yatta'idhuna faya'tabiruna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii kwamba katika Qur'ani amepiga kila aina ya mfano humo humu, sawa sawa, katika mifano ya mambo yetu ya duniani na mambo yetu ya kidini, katika kila aina ya mfano tunaohitajia, na vile vile mifano ya karne za watu waliotangulia. Lengo takwifan wa tahdhiran, ili yapate kutukofisha na kutupa tahadhari. Ukiisoma Qur'ani kwa mazingatio utakuta ndani kuna mifano mingi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, mifano ambayo inahitaji tunahitaji katika mambo yetu ya dini, dunia, akhera. Na pia ametutajia mifano ya watu waliotutangulia hapa duniani ambayo amewaumba kabla yetu sisi, wakina Adi, wakina Thamudi, wa Thamud alladhina jabu sakhara bilwad, akawataja wakina Firauni, wa Fir'auna dhil autad, kataja watu kama wakina Adi. Adi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni watu namna yao hajapatapo kuwaumba, hajapata kuumba watu kama watu wa Adi. Muumbaji mwenyewe anahakikisha hilo kwamba huko nyuma kishaumba taifa, sijawahi kuumba kabla ya hapo na sitoumba. Watu kweli kweli, watu wakubwa wa kila kitu, watu wakubwa Wakubwa wa maumbile, wakubwa wa nguvu, wakubwa wa kiakili, fikra zao, malengo yao na matendo yao duniani. Kataja moja, alladhina jabu safara bilwadi, manake hawa hata kukaa walikuwa wakikaa majangwani, katika majabali. Mwanadamu alikuwa hahitaji chochote cha kumsaidia katika maisha yake. Wanadamu hawa hawakuhitaji chochote cha kuwasaidia katika maisha yao. Sisi tuna haja ya usaidizi wa vitu vingi, tupate usafiri utusaidie katika safari zetu, tupate visu vitusaidie katika kukata tunachovitaka, tupate mashepeo, majembe, vinu, kalamu. Wao kila kitu yeye anafanya. Hata akitaka kujenga nyumba kama hii hahitaji winchi wala karai. Na walikuwa wakikaa majabalini, jabali lile mtu kwa kucha zake tu analitengeneza linatoka nyumba, anaingia analala. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ni mfano ule. Lakini mwisho wa yote walikuja kufanya mambo ya kipumbavu, wakamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje mbele? Akawaangamiza pamoja na ukubwa wao wa maumbile na pamoja na ukubwa wao wa fikra nini. Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Allahu Akbar. Allahu huwal malik. Kuna Malik na Malik. Malik anaweza juu yake akapatikana mfalme mwingine, yule ndo anaitwa nani? Malik kwa alif, Malik. Lakini ikija Malik, hadha huwal maliku, kama baadhi ya kiraa unasoma pale, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Sasa Malik, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Baada ya kusema Malik, Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, asemi malikin nas. Kwa hiyo Malik ni yule mfalme ambaye juu yake hakuna mfalme mwingine, kama anavyojitaja mwenyewe anatuambia katika suratu Al-Imran, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Qulillahumma malikal mulki, sema ewe Mola wetu wa haki, mfalme wa wafalme wote, mfalme wa ufalme. Tu'til mulka man tasha, wewe ndio unayempa ufalme umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unampokonya ufalme umtakaye yeye. Watu'izzu man tasha, na unamtukuza umtakaye wewe. Watudhillu man tasha, na unamdhalilisha na kumfanya mwanahizaya umtakaye wewe. Biyadika alkhair, katika ufalme wako ndio kuna kheri. Mungu atupe kheri. Sasa mfalme huyu aliumba watu huko ambao mwenyewe anasema lam yukhlaq mithluha fil balad, lakini wakaleta wazimu akawaangamiza. Itakuwa mimi na wewe ambao mimi na wewe hatuna hata maumbile hivyo, kama bwana mkubwa hapa naye mtu kabisa unamuona toleo la mwisho kabisa, urefu wake. Sasa hatuna kitu sisi hatuna maumbile, hatuna Fikra, tuna chochote. Sisi tumepata Eid kwa sababu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umam. Lakini ni vijitu. Nabii Allah Ibrahim au Musa, riwaya imekaa vibaya, lakini mmoja katika manabii hawa aliwahi kupita makaburini akamkuta mama mmoja analia. Anafanyaje? Analia sana. Akamfuata, nini? Anasema, namlilia mtoto wangu maskini amekufa mdogo, hata hajafikia hadda albulughi, pia hajabaligh, amekufa mdogo. Akamuuliza, kwani amekufa akiwa na umri wa miaka mingapi? Amekufa mdogo sana, ana miaka 300 tu. Mmesikia hapo au hamjasikia? Amekufa maskini mtoto mdogo, hata ubaba wa shingo haujamtoka, akiwa na umri wa miaka 300 tu. Alikuwa Nabii Allah Musa. Akaambia, unalilia nini mama? Sema alhamdulillah, mtoto wako kaishi. Kuna umma unakuja mwisho wa dunia, umma huo mtu kaishi sana, ndio mkubwa kuliko wote, miaka 60. Yule mama akastuka, akamtizama, Akamwambia ndio hivyo, ndio hivyo, kuna watu wanakuja huko miaka yao 60, kama alivyosema Mtume, a'maru ummati ma baina 60 la ilaha illa Allah. Hapo tena ndo makorona, maebola, mavipindupindu, matauni, manjaa yajaingia, ndio miaka 60 hiyo. Vikiingia vitu hivyo 60 nothing. Siku kuna kila aina ya ugonjwa, figo, sukari, yani magonjwa yana majina ya vyakula. Sukari sio kama mtu unamkuta sukari mtamu ndo anaumwa huyo. Tezi dume, na wazuri sio majina ha? UTI. Basi mama, wewe unalia nini mama? Kuna watu watakuja huko wanaishi miaka 60 tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mama alifika hapa, alimgeukia nabii huyu alayhi salatu wassalam, akamwambia hivyo watu wao kweli wapo? Ambao wanakuja, wanakuja watu hao, wataweza hata kujenga nyumba. Miaka 60 mtu atakuwa na mipango ya kujenga nyumba. Sasa watajenga magorofa yajengwa duniani, watajishaua hao, hujapata kuona, watajirusha hao. Hawa watakuwa na habari ya kufa kabisa watu hao. Mama alifuta machozi akashika njia akaondoka. Afu akarudi tena. Mbona umerudi sasa? Nataka nikuulize tena, watakuja? Watakuja. Kwani wewe ungekuwa katika umri wa miaka hiyo, ungekuwa baki ya umma huo we mama? Nabii yule anamuuliza yule nani? Yule mama. Kama Mungu angekujalia wewe ungezalikana katika umma huo wa miaka 60 ungefanyaje? Akasema subutu, miaka 60 yote ningeimaliza kwa sijida moja tu. Ningeinama hivi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbi, miaka 60. Hapo ndo Allahu akbar nakufa. Si mnanitizama, mtizameni basi. Nyie mnajua hesabu vizuri. Tunaswali sisi swala ngapi? Swala tano. Swala ndefu kabisa. Sasa bwana Mursalina, sasa unaswalisha swala ndefu wakati wa kuruni we corona, Swalisha swala ndefu sana. Leo nimepata habari kabisa kuna msikiti mmoja mkubwa katika misikiti ya Dar es Salaam ushafungwa baada ya swala ya dhuhuri, si alasiri, adhuhuri. Umesikia hivyo? Mwenyezi Mungu atustiri.
Sisi tunajasiri kufanya mambo haya, tutakiwi kabisa. Sasa ndio swala ndefu kabisa, tunaswali dakika ngapi? 15 tufanye. Tufanyeni dakika ngapi? 15. Tena hapo ndo mtu katulia kweli kweli, anapiga masika marafiki kama shaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaanza na mkwala huo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Imamu huyo akisoma hivi ndio mtapata dakika 15. Sawa? Dakika 15 mara 5 ni saa ngapi? Dakika ngapi? 75. Inamaanisha ni masaa mangapi? Saa moja na robo. Katika masaa 24 ukitoa saa moja na robo yanabaki masaa mangapi? Jamani, hata hesabu hamjui. Masaa mangapi? 22 na dakika 45. Kwa hiyo ndani ya masaa 24, masaa 22 na dakika 45 Mungu hatutaki tu katika ibada, anatutaka saa moja na dakika robo na robo saa. Sasa ukipiga hesabu hizi, kama una kichwa vizuri, ndani ya miaka 60, saa moja na robo mara miaka 60 ni miaka miwili na nusu ndio umeabudu. Mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu ndio umeswali sana, hukupitwa na swala hata moja tangu siku umetoka katika tumbo la mama yako, sio tangu siku ulobale, tangu siku unazaliwa, Allahu Akbar, unaswali na hukupitwa na swala hata moja. Ukipigiwa hesabu ndani ya miaka 60, ikiwa kila swala moja umeswali robo saa, maana umeswali mwaka mmoja na nusu, alafu unataka pepo. Mtizameni basi hii miaka mingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaitwa Allahu Arrahmanu Arrahim. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna mmoja yoyote katika nyinyi atakayeingia peponi kwa matendo yake, kwa swala zake, isipokuwa Mwenyezi Mungu amfunike kwa rehema zake. Maana yake ni kama Mungu hajakufunika katika rehema, anatazama akakupa miaka 60, wewe umesujudu, na haiwezekani hivyo, kwa sababu wewe, sisi hatuswali siku ya kwanza tunapotoka katika matumbo ya mama zetu, tunaswali baada ya kubalege. Kwa hiyo tunakwenda sangine na miezi 8 hivi, na swala zenyewe za kubipu, leo umeswali, kesho uswali, kesho kutwa umo, leo haumo. Wengine ndo mama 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 mama, Ijumaa mpaka Ijumaa. Mwingine anaswali kila siku, lakini swala nne tu, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Alfajiri kwake hiyo haimo. Ile khamsu salawatin katabahunna Allah, yeye ana arbaa salawat katabahunna Allah. Alfajiri hajaswali huu mwaka wa 100. Hivi ukimpigia hesabu huyu anakwenda na swala za miezi mingapi? Wiki zake 3 au 4, na ameishi miaka 60. Mwenyezi Mungu anaambia usinichezewe, ngojee kwanza. Mama huyu anaambiwa, je, wewe ungebahatika kuzaliwa katika umma wa miaka 60 ingekuwaje? Anakuambia Musa, nikwambie ukweli, miaka 60 yote ningeimaliza kwa sijida moja tu. Nikiweka japa langu la uso hapa siinuki. Miaka 60, mwanadamu anaishi miaka 60. Lakini maskini ya Mungu tunajishaua. Ukimuona mtu wa miaka 60 ya vurugu zake, ile vaa yake tu mwenyewe unaogopa tu, mwanamume huyu wapi? Ile vaa yake. Leo mama katoka na suti, kesho na kizibao. Sasa ngoja apige hayo majini, chanika chanika huko, hajulikani mbele wapi nyuma wapi. Sasa ngoja aanze kubadilisha staili ya kukata nywele, hajulikani jogoo au kangaroo. Nywele zingine ziko hapa, zingine ziko huku.
Zindukeni. Ndio Mungu anasema, rudini sasa katika misahafu yenu. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani, tena walaqad wa, yani kwa hakika sana, akatumia lamu akatumia na qad, walaqad na wau, kaanza na wau akatumia lamu akatumia qad, walaqad. Wani kujua lugha ya Kiarabu wanaona kuna nini hapo, walaqad. Kisha akatumia fi'il madhi darabna kwa nuni ya mutakallimi wa ma'u ghairuhu, lakini huyu sio ma'u ghairuhu lita'dhimi nafsihi. Walaqad darabna, kisha linnasi, lin fi hadha alquran, katika Qur'ani hii, min kulli mathalin, min kulli, akaleta tanwini takfiri, min kulli mathalin, mifano yote tumwapigia watu mifano yote. Ndio kwa nini? La'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika, wapate mawaidha. Soma Qur'ani ukutane na mifano hii, upate kuwaidhika, upate kukumbuka. Tena Qur'anan Arabiyyan, Qur'ani ni neno la Kiarabu, ni neno la Kiarabu, lina maana nyingi. Moja katika maana yake kitu kinachosomwa sana ndio kinaitwa Qur'an. Qaraa yaqra'u qira'atan, kile kinachosomwa sana kinaitwa Qur'anu. Ndio akasema hali ya kuwa ni kitabu kinachosomwa sana Arabia, kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini katamka lugha ya Kiarabu? Manake ndio lugha toshelezi ya maelekezo na mifano hiyo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko angeileta kwa Kiingereza au Kifaransa au Kijerumani au Kichina, umeelewa, au Kiswahili au Kikwenu. Lugha ziko nyingi, wanadamu wana lugha nyingi. Moja katika mifano ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu ni ile kwamba kila watu kuwa na lugha yao, sio jambo dogo. Mmemwona huyu Rashidi, huyu mdogo wangu huko nyuma, huyu anaongea lugha sijui karibu 40 mpaka mimi namuogopa huyu. Kila nchi akienda huyu anaongea. Mungu kampa, hajasoma chochote, lakini anaongea Kireno, Kifaransa, Kiingereza, Kiarabu. Sasa Kiarabu ndio utacheka na Kiarabu cha Kiyemeni, cha Kiomani, cha Kisuudia. Unajua kuna Kiarabu kingine kinatoka kwa anacho, kuna Kiarabu anacho, ana Viarabu vingi. Mimi wakati mwingine namtizama nasema huyu kama hana jini huyu ana upepo. Allah. Basi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alipotaka kutueleza ili tufahamu, Mungu kasema natumia lugha ya Kiarabu. Na Mtume Muhammad akatuhimiza tusome lugha ya Kiarabu. Ta'allamu al-arabiyya wa'allimuha an-nas fa innahu lughatu nabiyikum, fa innahu lughatu nabiyikum wa lughatu ahli al-janna fil janna. Jifundisheni Kiarabu na muwafundishe watu, kwa sababu ndio lugha ya mtume wenu na ndio lugha ya watu wa peponi peponi. Kazi hiyo. Haya tena ndio unaingia peponi, unaongea lugha ile ya kimataifa ile. Tunatakiwa kwa aya hii tujifundishe Kiarabu. Na Kiarabu kipo kingi tu. Na wallahi niwaambieni nyie Waswahili mnaoongea Kiswahili, ni rahisi kwenu kujifundisha Kiarabu kuliko mtu anaoongea Kiingereza kuwa ndio lugha yake ya mamake. Ikiwa mtu lugha ya mama yake ni Kiingereza au lugha gani, ni vigumu kidogo kuelewa Kiarabu kuliko wewe uliopata bahati ya kuongea Kiswahili. Asilimia zifikavyo mpaka 65 kama sio 70 katika lugha ya Kiswahili ni maneno ya Kiarabu. Lile neno lenyewe Kiswahili ni neno la Kiarabu.
Kiswahili ni neno la Kiarabu, linatokana na neno sahil. Sahil maana yake pwani. Sawahil watu wa pwani, sawahil. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya Waswahili. Nimetunzwa hiyo.
Naam.
Ndio ujifundishe Kiarabu. Sawahil ni Waswahili. Umeona? Karibu ndio karibu, ile ile. Baridi ndio bardu. Umenifahamu vizuri? Yaani kila neno, hilo neno kila, kila ndio kullu. Ya walaqad darabna linnasi fi hadha alquran min kulli. Umeona hiyo min kulli ndio kila. Hebu sema neno lolote nitakwambia pia la Kiarabu. Salamu, kalam neno la Kiarabu. Salamu neno la Kiarabu. Nazi. Nazi kuku kwetu Kisiju. Nazi neno la Kisiju hilo, na mafia. Soko, neno soko nini? Ni neno la Kiarabu, asuq. Sio tunasema soko. Lingine? Maskani, samaki, dunia. Mmenielewa vizuri? Rahisi, waziri, katibu, yote maneno ya Kiarabu. Ndio katibu, rais, waziri. Waja'alni waziran min ahli Haruna akhi. Kimeelewa vizuri? Lakini sasa ndio mmepandaniziwa sasa maneno maneno, kuna songo mbingo, mmeacha Kiswahili chenu, mmeingia katika nini? Songo mbingo, mchaka mchaka, maneno ya mengi mmechanganyiwa. Lakini unaona la ni laki, walakinna akthara nasi la ya'lamu. Ilmu, elimu ni neno la Kiarabu. Kwa hiyo nyinyi ni kukusudia tu, ukampata mtu kama mimi, ukatengeneza nia yako safi, ukaambia Walidi, nifundishe Kiarabu, miezi yako wewe mitatu tu, na kufundisha dhamiri 12, ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna. Tumeelewana? Huwa, hiya, huma, hum, hunna. Nikikuhifadhisha hayo maneno 12 hayo, maneno mangapi? Ndo naanza hivi: ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Maneno mangapi hayo? Pronouns hizo wazungu wanaita pronouns. Sisi kule tunaita kwa Arabu, sisi tunaita dhamiri. Nikikulisha hizo unakaa vizuri, natoka hapo na kufundisha zile fiilu tatu, madhi, mudhari na amri. Nachukua neno moja tunalikatakata, daraba yadhribu dhurib. Ukihifadhi kesho nakutafutia mengine matatu. Wewe nakwambia miezi yako mingi umechelewa, kwa sababu ndio kichwa kigumu na una majukumu. Miezi mitatu unamwaga Kiarabu mpaka watu wanashika kiuno hivi. Katoka wapi msuudia huyu?
Preposition.
Eh?
Preposition.
Wallahi bila. Yule unaongea Kiarabu tena cha maringo. Wewe ukiniona mimi nimefunga milango naongea Kiarabu utakimbia wewe. Tena safi Kiarabu changu. Kitamu kwa sababu ni rahisi. Haya, tuko tayari au? Basi hata vichwa mtingishi. Tuko tayari kusoma Kiarabu ili uifaidi Qur'ani, ujue Kiarabu, ili uifaidi hii, utembee nayo, ujue lugha ya Kiarabu. Tusidanganyane chochote. Hata kama una msahafu wa Sheikh Abdullah Al-Farisi, wa Sheikh Barwani, nani anaitwa Al-Barwani, tafsiru al-Muntakhab ile, au ziko tafsiri nyingi za Kiswahili siku hizi, umeelewa? Lakini ukitaka kufaidi hata Qur'anan Arabiyan Ghaira dhi iwaj. Kuna baadhi ya maneno katika Kiswahili hayaji ili uyapate kule. Angalia hapa na kwa mfano la'allahum, hiyo ya kwanza la'allahum, tazama katika msahafu wako la'allahum yatadhakkarun. Aya inayofuata la'allahum yattaqun. Kama unajua Kiarabu utajua kwa nini imetangulia yatadhakkaruna kisha ndio yattaquna. Kiarabu haisingefaa la'allahum yattaquna kisha la'allahum yatadhakkaruna, haiwezi kuja. Umeelewa? Kwa sababu la'allahum yatadhakkarun, kabla ya takwa kuna dhikra kwanza. Ili ufikie katika ucha Mungu lazima uwaidhike kwanza, kwa sababu mawaidha ni hali inakupata, ucha Mungu ni utendaji. Mmenielewa vizuri? Mawaidha ni mazingira fulani yanakupata, ndio la'allahum yatadhakkaru, ili wapate mawaidha. Ile wallahi nilichelewa, nilikuwa na asu Mungu mimi, ndio la'allahum. Lakini mbele la'allahum yattaqun, na ushaingia katika takwa, mawaidha yashakupata. Kwa hiyo unatakiwa dhikra ubaadeni takwa. Kiarabu hicho. Tunaendelea, Hakutakiwi kukaa sana. Kwa hiyo walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, na nikasema kwa nini Mungu anatupigia mifano? Ili tupate kuhofika na kujihadhari. Na mfano siku zote kazi zake ni hizo. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu ana mifano mingi katika Qur'ani, ametoa mfano mpaka wa mbu. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudhillu bihi illa anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yastahi an yadriba mathalan ma, haoni haya kupiga mfano wa aina yoyote, ba'udatan, ikiwa ni mbu, fama fawqaha, hata zaidi ya mbu. Mungu akiamua kupiga mfano ili atukofishe na atupe tahadhari, anatumia mfano wote wa mbu, au hapo pia kuna ibra. Mbu mwenzio katajwa ndani ya Qur'ani, wewe humu huyo huyo mbu wa malaria, wa dengu, wa tende, wa busha, ndio huyo. Ndio huyo huyo mbu. Unaweza kuona sasa mbu huyu wa nini huyu? Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq. Ama waumini wanajua kwamba mfano huu hata kama katajwa mbu ni sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, hii ni haki. Lakini wa amma alladhina kafaru, makafiri, fayakuluna, watasema Mungu amekusudia nini kwa mfano huu? Madha arada Allahu bihadha, kakusudia nini? Kwa sababu hawajui. Lakini ukijua utasema sawa sawa. Bwana, mitaani humu tunapoishi humu kuna watu wanatembea na ma VX. Wanatembea, naijua VX, anatembea na VX, afungui kioo, na akishuka utampenda, maana ana kitumbo kizuri. Kuna kitumbo na kitambi, yeye ana kitumbo, makoti lake na nini, anatembea. Ukiuza, kwani yule ndio nani? Unaambiwa yule ndio meneja wa mradi wa malaria. Mbu huyo. Umeona mbu alivyomsaidia? Umeona mbu alivyokuwa na maana? Au hamjaona? Yaani anatembea kwa mikogo mjini, akija hapa anatupa hela zote. Nini? Kumbe mbu. Bosi wake mbu. Ndio fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqun. Kwa hiyo Mungu anasema nimepiga mifano mingi sana. Mifano iko mingi ndani ya Qur'ani, tuisomeni tupate kuwaidhika. Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaji, yani ni Qur'ani ya Kiarabu isiyokuwa na kombo, isiyokuwa na, yani Qur'ani hata ukiifuatilia sasa, ngoja niitietie mashaka, ghaira dhi iwaji, huwezi ukakuta hapa imekosewa.
Sana sana utajikuta wewe umekosea na ndio unasilimu hapo hapo. Kila ukiifuata Qur'ani kutaka kujua makosa yake, inakuonyesha makosa yako wewe. Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Watu wengi wamesilimu kwa sababu ya aya tu. Kuna mtu mmoja amesilimu kwa sababu ya tabbat yada. Tabbat yada hii, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Mungu anasema tabbat yada abi lahab wa tab, ameangamia, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na ndio ameangamia yeye pia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa yeye mali yake na chochote alichokichuma hakitomfaa. Sayasla nara, sayasla, atauingia moto, dhata lahabin, wenye miale, wa mraatuhu, yeye pamoja na mwanamke wake. Umeona haikusema yeye na mkewe, yeye pamoja na mwanamke wake. Hammalatal hatab, tena ataingia pepo motoni mwanamke huyu hali ya kuwa amebeba mzigo wa kuni kama alivyokuwa akifanya huku duniani. Fi jidiha hablum min masad, hali ya kuwa kuna katika shingo yake kamba inayotokana na material ya ndifu, kamba ya ndifu. Masad ni kamba inayotokana na yale majani makole ya mtende, ndio inaitwa masad. Umeona Kiarabu, kamba ngumu kabisa zile. Sasa kuna mtu kaifuata hii tabbat yada, aliuliza swali hivyo, tangu imeshuka tabbat yada na kifo cha huyu Abu Lahabi kulikuwa miaka mingapi? Kaambia miaka mingi tu, na alikuwa anaijua kama inamhusu yeye kwamba ameangamia na ataingia motoni. Yeye anajua. Aliwahi kusilimu hata kwa uongo uongo? Hajawahi hata kusilimu. Maana angetaka hata siku moja tu angesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Hii tabbat yada ingekuwa ina kazi, si ndio uongo wenyewe? Lakini muda iliyoshuka tabbat yada mpaka amekuja kufa yeye, miaka imepita, hakuwahi kusilimu mpaka amekufa, ameangamia. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Hiyo ndio Qur'ani. Kila ukiipata ukitaka kujua makosa yake utakumbana na makosa yako wewe. Tumeelewana? Huku mbele Mwenyezi Mungu anasema maneno mengine kuhusiana na hii Qur'an, anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kitu kingine, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani. Moja katika majina ya Qur'ani adh-dhikru, kama tulivyoona jana, moja katika majina ya Qur'ani nini? Ar-ruhu. Sasa moja katika majina ya Qur'ani adh-dhikru, anasema inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndiyo tulioiteremsha hii Qur'ani kidogo kidogo, nazzalna, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kuihifadhi. Mungu sasa ametumia ismu fa'il, ismu yani mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu ana hifadhi kubwa kuhifadhi Qur'ani. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui maana ya aya kama hii, wakajaribu kuchana misahafu. Mbona msahafu ukiuchana unachanika vipi? Wa inna lahu lahafidhun. Mushkeli si mushkeli? Sijui kuna mtu huku wapi kunaitwa Morogoro. Morogoro gani hiyo? Kilosa kachana sana msahafu Mbona haikumkumba wa inna lahu lahafidhun na msahafu ukachanika? Kuna wengine tunaona katika mitandao kabisa wanaisagia namna hiyo. Sio maana yake. Mungu hakutaja msahafu, ametaja nini? Adhikr. Umeona kosa hilo? Kwa hiyo msahafu unachanika, msahafu utaungua, lakini dhikri haichaniki wala haiungui, ila itakapokuwa ukitaka uone ushahidi wa aya hii, kama alivyosema Mtume Muhammad, lau kana hadha alquran fi ihabi thumma hurrikat mahtarakat.
Sallallahu alaihi
Alisema siku moja Mtume Muhammad anasema, lau kana hadha alquran fi ihabi, lau hii Qur'ani ingekuwa katika kigozi yote. Mtu kachukua Qur'ani akaiandika katika ngozi kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka sura ya 14 inayoishia minal jinnati wan nas, kwa maana ya qul a'udhu birabbin nas, kaiandika yote pale, kisha akachukua moto akaichoma ile ngozi. Mtume anasema haichomeki ngozi hiyo. Kuna wajinga wengi wasioelewa maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliandika Qur'ani katika ngozi, kisha wakataka kutesti, wakafanya experiment atajriba, wakazichoma ngozi zikaungua. Sasa Mtume muongo, mbona ngozi zinaungua? Maana yake sio hiyo. Maana yake ukitaka kuona ukweli wa hadithi hii, fanya kazi ya ziada, tembea kila ilipoandikwa Qur'ani, kaiondoshe kwanza isiwepo. Unaweza eh? Ukitoka hapo utafuta kila aliyehifadhi Qur'ani moyoni, kama wakina Walidi, sisi tuna misahafu mizima mizima, wote waue. Na sasa Qur'ani inahifadhiwa mpaka na watoto wadogo. Mimi mtoto wangu mdogo ana miaka 7 na juzu 20. Tunapofanya kazi hiyo, mashaallah. Tumeelewa vizuri? Na watoto wenu najua sasa Qur'ani. Tumesoma juzi aya, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeifanyia nyepesi Qur'ani kukumbukwa. Kuna anayetaka, ukitaka, umeelewa? Ukitaka na Mungu anafanya, anataka. Usipotaka Mungu naye hataki. Kwa hiyo ukitaka we uone hadithi ya Mtume ukweli wake na usahihi wake, fanya hivyo. Tembea dunia nzima na ndugu zako na washirika wako, mtafute kila palipoandikwa Qur'ani, choma moto. Kisha utoke hapo uwapate waalimu wanaojua Qur'ani, uwa wote waliohifadhi, uwa wote. Ibaki hiyo yako tu kwenye ngozi, umehakikisha haipo mashariki ya ardhi wala magharibi yake, kaskazini wala kusini, isipokuwa hiyo yako wewe tu. Kisha ukiichoma hapo haitowaka. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tumeelewana? Tena Qur'ani sio kitu kidogo. Mbele huku Mungu anasema kul, e Muhammad, waambie hawa, la inijtama'atil insu, lau watakusanyika watu wote, wal jinnu, na majini wote, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, juu ya kuleta mfano wa Qur'ani kama hii, la ya'tuna bimithli, hawatuweza kuleta mfano wake. Walau kana ba'dhum ala ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana wataalamu wote, apatikane mtaalamu wa architect, mtaalamu wa mipango gani, producer. Kuna watu wanaitwa producer, awepo producer, awepo si professor, wote wamekusanyika, wasije watu mbumbu kama mimi, waje wasomi wote wakusanyike, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, juu ya kuleta mfano wa Qur'ani kama hii hawatoweza. Walau kana ba'dhum ala ba'dhin dhahira. Mungu ametoka uwanjani hivyo. Hii ni karne ya 14, anasema maneno hayo hajathubutu mtu kutokea. Watatengeneza tu kamera, watatengeneza tochi, watatengeneza makoti tutavaa, watatengeneza gari ama ndege watatengeneza, lakini hiyo hapo Qur'ani tengezeni. Miaka mingapi sasa? 1441, hajathubutu yoyote mtaalamu kwa elimu yoyote. Hii hapo Qur'ani na iko vile vile sura 114 aya 6669 zipo hizo hizo, haibadiliki hata moja. Na ukibadilisha moja tu mtu anajua hiyo sio Qur'ani, kama nilivyosema juzi. Mtu akianza kusoma tu Qur'ani yake sasa, baba vipi? Juzi juzi hapa amesoma mtu mmoja Qur'ani, kasoma kasoma kasoma, katikati nikasikia neno Mr. Burhani, nikamwambia Mr. Burhani katika Qur'ani, litizame vizuri hilo neno. Mr. Burhani wa wapi? Wa Singida katika Qur'ani. Maneno yake Mungu anasema khaira ziiwa. Sawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Subhana. Alhamdulillahi alladhi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye Anzala ala abdihi alkitaba, amemteremshia mja wake kitabu. Walam yaj'al lahu iwaja, na hajakifanya jongo jongo. Qayyim, madhubuti hicho kitabu Mungu mwenyewe anakisifu qayyim. Kazi yake liyundhira, kuwahofisha watu. Mungu atujalie. Kuna watu walisema hii ni masairi, wanamwambia Mtume Muhammad kwamba ni nini? Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Huyu Muhammad hatujamfundisha mashairi wala haitakikani Muhammad awe malenga. In huwa illa Qur'anun, in huwa illa Qur'anun mubin, ya sio wahi ya ila isipokuwa hii Qur'ani mubini ya watu. Liyundhira, umeelewa? Liyundhira man kana hayyan, liyundhira, ili imkhofishe aliyokuwa hai. Qur'ani kazi yake ni kumkhofisha aliyokuwa hai. Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, ili watie maneno makali makafiri. Makafiri hawapendi kusikia Qur'ani. Hivi hata kama spika inatoka huko nje inawaumiza, inawachoma Qur'ani. Wa yahiqa alqawl. Wewe muombea kafiri wote ambaye ikisoma Qur'ani unajisikiaje? Anakuambia nasikia kama nakatwa na bati. Kwa sababu wayahiqa, na hiyo ni fi'lu mudhari. Hiyo ndio Qur'an. Tumalize kidogo. Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj la'allahum yattaqun. Ya kwanza la'allahum, tuishie hapo. Imamu anasema panatosha hapo, inshallah. Mungu akijalia kesho tutaendelea. Sawa sawa. Kuna swali? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lil-qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafifna wa wafihum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama nahza bil khayri wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatu llahi takhsha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wa safa. الكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل.